Sasa kaeni, nataka kuonyesha kitu fulani.
Something quick. I want to show you something that will help you.
Nataka kuonyesha kitu kitakachowasaidia.
Now, I called you attribute son.
Sasa niliwaita wana wa mawazo.
That is your sonship now.
Huo ndio wana wako sasa.
Attribute son.
Wana wa mawazo.
Now, Branham reveals a hidden mystery here
Ndugu Branham alisema siri fulani iliyofichika hapa ambayo itatusaidia wote.
that was to help all of us. Now, Branham explains the regular way that a son of God should come here.
Sasa ndugu Branham anasema njia ya kawaida ambayo mwana wa Mungu anatakiwa aje.
You can go and read who is this Melchizedek,
Unaweza ukaenda ukasoma yote hii kuhusu Melkizedeki, kwa sababu kuna siri iliyofichika pale.
because there's a hidden mystery there. That message tells you how you come here,
Huo ujumbe nakwambia jinsi gani ulikuja hapa,
why your situation is the way it is,
kwa nini hali yako iko namna hivyo,
what makes you different from Christ as a son.
ambacho kinafanya uwe tofauti kutoka kwa Kristo kama mwana,
He's a manifested son,
kama mwana aliyedhihirishwa.
but we are still attribute.
Wewe bado ni sifa, wewe bado ni mwana wa sifa yake.
Now, Branham says, listen to mystery here, and this will help you a lot.
Branham anasema sikiza hii siri, hii itakusaidia sana.
Branham said, now we see the attribute sons of his spirit
Anasema sasa tunaona wana wa sifa wa roho wake
have not yet entered into the world from body.
hawajaingia bado katika umbo la neno.
What the prophet is saying here is the regular line how to come.
Nabii anachosema hapa ni ile mkondo wa kawaida wa kuja.
First attribute.
Kwanza wazo.
Those attribute is a character,
Hiyo wazo ni tabia, ni asili.
is a nature. Let's say the attribute is faith, virtue, knowledge, temperance, patience, all those bodily kindness, those are attributes.
Tuseme hizi sifa ni imani, nguvu, maarifa, saburi, utauwa, pendano wa ndugu.
Those are attributes of God
Hizo zote ni sifa za Mungu
and the attributes of the world.
na hizo ni sifa za neno.
Then those attributes became thought.
Na sasa hizo sifa zikafanyika wazo, na hilo wazo likawa neno, na neno likafanyika mwili.
Then the thought became a word. What became flesh? That's a regular, that's how you should have come.
Hiyo ndio namna ambavyo ilipaswa uje.
Attribute, thought, word, flesh.
Wazo kwanza, tabia au asili, wazo, neno, mwili.
Now Jesus, his life was dimensional.
Sasa Yesu maisha yake alikuwa na viwango.
He has a word life.
Alikuwa na maisha ya neno,
He has a flesh life.
alikuwa na maisha ya mwili.
You understand that?
Je, unaelewa hilo?
Now, when he met Abraham
Alipokutana Melkizedeki, alipokutana na Abraham akiwa na malaika wengine wawili,
with the other two angels, you see, that was his word life.
ile ilikuwa ni maisha yake ya neno.
He lived his life in the world.
Aliishi maisha yake katika neno.
Now, in that dimension of the world,
Sasa katika kile kiwango cha neno anajua mambo yote.
he knows all things. Nothing hides from him.
Hakuna chochote kinachojificha kutoka kwake.
It's called theophany life.
Yanaitwa maisha ya theofania, au kiwango cha theofania.
But it's a dimension of the same life.
Ni kiwango cha maisha yale yale
Then, from his word life,
kutoka katika maisha ya neno
he lived a life of flesh.
akaishi maisha ya mwili.
So he lived also a flesh life.
Akaishi maisha ya mwili wa kawaida.
So he knows how it feels with the senses.
Kwa hiyo anajua namna inavyohisi, hisi tano zinavyokuwa.
But the difference,
Lakini tofauti,
Jesus Christ had a theophany stuck to his flesh.
Yesu Kristo alikuwa na theofania ndani ya mwili wake,
Which means because his flesh has theophany,
ambayo inamaanisha kwa sababu mwili wake wa nyama ulikuwa na theofania,
not just empty dust flesh,
sio tu mavumbi ya kawaida ya ardhi kama ulionayo sasa.
like what you have here now. His own flesh has theophany.
Ndani ya mwili wake kulikuwa na theofania, ambayo inamaanisha
Which means when Jesus stands like this,
Yesu anaposimama namna hii
with his sense of sight,
akiwa na hisi yake ya kuona,
he can see what is behind this wall.
anaweza kuona kilicho nyuma ya ukuta huu.
If you stand before Jesus, he will just look at you.
Ukisimama mbele ya Yesu atakutazama,
His sense of seeing
hisi yake ya kuona
can see through your eyes and see your thoughts.
inaweza kuona kupitia macho yako na kuona mawazo yako.
So if you read the gospel, even when they come to tempt him,
Kama ukisoma Injili, hata walipokuja kumjaribu angejua
he will know that what they are saying is to tempt me.
kwamba wamekuja kunijaribu, angeweza kuhisi.
He could sense it. So you bypass that in this flesh.
Sasa wewe ulipita, ulivuka jambo hilo kwenye mwili huu.
You have not yet lived
Haujawahi kuishi maisha yako ya neno.
your word life. You have no idea how it feels to live your life in the world.
Haujui namna gani ilivyo kuishi maisha katika neno.
When your Christian life raises up to what dimension?
Maisha yako ya Kristo yakiinuka mpaka kwenye kiwango cha neno,
When the word becomes flesh,
neno linapofanyika mwili,
even your flesh has super senses.
hata mwili wako unahisi kuu.
Are you following me?
Je, mko pamoja nami?
All right. Now listen.
Sikiliza.
Right?
Sawa?
Now, but the theophany, this theophany is subject to the word and earnest, waiting for the earnest change of the body.
Lakini hii theofania yenyewe inawajibika kwa neno.
So now, here's the mystery.
Sasa hili hapa fumbo.
Now, we see the difference between him and you as a son.
Tofauti kati ya yeye na wewe kama mwana,
As a son. He was at the beginning the Word.
yeye alikuwa mwanzo kama neno, na kama neno lililojivika mwili.
And a morphed body. He came in and lived in that.
Alikuja na akaishi ndani ya hali hiyo
In the person of Melchizedek.
katika mtu au utu wa Melkizedeki.
So before Christ became flesh, he's already lived the what dimension, what life.
Kabla Kristo hajafanyika mwili, ameshaishi katika kiwango cha neno au maisha ya neno.
Right?
Vema.
Then later, we never heard no more of Melchizedek because it became Jesus Christ.
Ndivyo baadaye, kwa sababu hatukusikia tena kuhusu Melkizedeki, kwa alifanyika Yesu Kristo.
You bypass that
Wewe ulivuka hiyo,
because in that form,
kwa sababu katika umbo hilo anajua mambo yote,
he knows all things. And you have never been able to know that yet.
na wewe hujawahi kujua hiyo bado.
You come like Adam, like me.
Wewe ulikuja kama Adamu, kama mimi,
You become from the attribute
ulikuja kutoka katika ile sifa moja kwa moja mpaka kwenye mwili.
straight to flesh. Here's the reason.
Hii ni sababu
To be tempted.
ili ujaribiwe.
Now hold a minute.
Sasa sikiliza kidogo.
So you bypass that form for what reason?
Kwa hiyo ulivuka lile umbo kwa sababu gani?
To be tempted.
Ili ujaribiwe.
Now let me tell you something.
Sasa nikwambie kitu fulani.
We are standing here this morning, right?
Uko hapa asubuhi ya leo, sawa?
How many of you believe by the word of God
Wangapi mnaamini kwa neno la Mungu kwamba malaika wa Bwana
that the angel of the Lord is encamping around you?
yuko miongoni mwenu?
Are you sure?
Je, mna hakika?
Now listen.
Sasa sikiliza.
The psalmist says, the angel of the Lord encampeth
Kitu Zaburi inasema malaika wa Bwana anatia kambi miongoni mwa wale wanaomhofu.
round about those that fear him. That is not a promise.
Hiyo sio ahadi.
That is a statement.
Hiyo ni sentensi.
There's something going on over there.
Sasa kitu fulani
I'm just speaking the word.
nanena neno tu.
Now listen.
Sikiliza.
I feel something moving.
Nasikia kitu fulani kinatembea.
All right, all right, all right, all right.
Sikiliza, shika.
Now listen.
Sikiliza.
Do you believe that? Are you sure you believe that?
Je, unaamini? Una uhakika unaamini hiyo?
Okay.
Sasa
If you believe that, why would somebody tell you the angel is not with you, the angel is with? It's in America.
kama unaamini hivyo, kwa nini mtu fulani kwambia malaika hayuko na wewe, yuko na mtu fulani Marekani?
Now listen.
Sikiliza.
You see, here's the temptation.
Hili hapa jaribu.
The devil understands
Kama unaelewa hilo,
that this body you are carrying, Paul says, in this flesh,
shetani anajua kama mwili huu unaobeba ukiwa katika mwili huu, kwamba hizi hisi tano katika mwili huu sio kitu chochote.
it's no good thing. That means in your entire makeup as you stand now,
Inamaanisha kwamba katika umbo lote hilo, mwili wako wote ulio, chochote kile kizuri ulichonacho sasa ni nafsi
the only good thing you have in you now is a soul that has a theophany in it.
ambayo ina theofania ndani yake.
Now listen.
Sikiliza.
These five senses you have of this body.
Hizi hisi tano ulizonazo za mwili huu,
Now the word of God says, the angel of the Lord
neno la Mungu linasema malaika wa Bwana anaweka kambi
encampeth round about those that fear him.
akiwazunguka wale wanaomcha yeye.
That is what the word says. And I tell you, it is not a promise.
Hivyo ndivyo neno linasema, na nakwambia sio ahadi.
God did not say, okay, later on it will come. He said it encampeth.
Mungu hakusema baadaye itakuja, anasema anakaa miongoni mwenu.
You always carry that angel with you.
Mara yote wanabeba malaika pamoja nao.
Now listen.
Sikiliza.
There comes the temptation.
Sasa inakuja jaribu.
Because there is no theophany in this flesh,
Kwa sababu hakuna theofania katika mwili huu, hisia yako ya kuona hawezi kumuona huyo malaika.
your sense of sight cannot see that angel. So what Satan does,
Kile hisi anachofanya anaelewa hivyo.
he understands that. So he will tell you, you have no angel.
Kwa atakwambia huna malaika. Shetani atakwambia hivyo.
But you see, if it were Jesus, Jesus does not need the word to sanction that to him.
Kama angekuwa ni Yesu, Yesu hahitaji neno liweke hiyo ndani yake.
Because his two eyes will see the angel.
Kwa sababu macho yake mawili atamuona malaika, mwili wake unaweza kumuhisi malaika.
His body can feel the angel.
Now, you are in a situation now where Abraham said, your glorified condition.
Sasa uko katika hali sasa
Think about that.
ambapo ndugu Branham anasema katika hali ya
Abraham said, is standing next to you.
ndugu Branham anasema amesimama mbele yako.
Your glorified condition now.
Hali yako ya kutukuzwa iko pembeni yako.
He did not say in adoption time. Now.
Hakusema wakati wa kufanya nini mamlaka sasa hivi.
Lord have mercy, please. Lord have mercy.
Mungu turehemu.
It is standing next to you right now.
Inasimama pembeni yako sasa hivi.
But you see, your body
Ni iko kwenye mwili wako.
is a challenge.
Sasa hii ni changamoto.
Now, Brother Branham said, you came straight from attribute
Ndugu Branham anasema ulikuja moja kwa moja kutoka kwenye sifa mpaka kwenye mwili.
to flesh. So the only thing you have to depend on is the attributes.
Kwa kitu pekee cha kutegemea ni ile sifa, imani, nguvu, maarifa, kiasi, saburi.
Faith, virtue, knowledge, temperance, patience. That means the word says, I carry an angel.
Hiyo inamaanisha neno linasema ninabeba malaika, siwezi kuiona, siwezi kuihisi.
I cannot see it. I cannot feel it. Then comes the temptation.
Linakuja jaribu, shetani anakuambia hiyo sio kweli, kwa sababu shetani anajua neno linasema.
Satan says, that's not true. Because Satan knows I don't see it. Satan says, show me the evidence that God's angel is around me.
Shetani anakuambia nionyeshe uthibitisho kwamba huyo malaika yuko pembeni yako.
You have no evidence.
Una ushahidi gani?
That's a temptation.
Hiyo ni jaribu, hiyo ni jaribu.
That's a temptation. If you don't have this attribute in you
Kama hauna hii sifa ndani yako,
to say, well, my eyes cannot see the angel,
kusema macho yangu hawezi kuona malaika, lakini kitu fulani ndani ya nafsi yangu kinachoitwa imani, nina maarifa kujua Mungu hawezi kusema uongo.
but there's something inside my soul called faith. I have knowledge to know God cannot lie. If that's what God says, I don't need my senses because I have enough knowledge and enough virtue to know God cannot lie to me.
Kila Mungu anachosema sihitaji hisi zangu, kwa sababu nina maarifa ya kutosha na sifa ya kutosha kujua Mungu hawezi kunidanganya.
But if you don't have this attribute in you,
Lakini kama huna hii sifa ndani yako,
you are in trouble now.
uko shidani sasa.
God is saying something
Mungu anasema kitu fulani,
that your body senses can declare,
lakini hisi zako za mwili haiwezi kukisema, kukitangaza,
because there's no theophany stuck to your flesh.
kwa sababu umetoka katika wazo mpaka kwenye mwili,
You get confused.
unachanganyikiwa.
That's why you feel the temptation.
Ndio maana unahisi majaribu,
Because all you have now,
kwa sababu ulicho nacho sasa ni sifa, imani, nguvu, maarifa, kiasi.
attribute, faith, virtue, knowledge, temperance. You have that in you.
Unayo ndani yako.
You know that you know God cannot lie.
Unajua kwamba unajua Mungu hawezi kusema uongo.
You know that you know God doesn't change his mind about his words.
Unajua kwamba unajua Mungu habadilishi nia yake kuhusu neno lake.
If God says something, it can't return back void.
Mungu akisema kitu fulani.